ILANFYA, mambo vipi?
Kama kaa, oa.
Hongereni sana.
Shukrani.
Sare na wananchi Yanga leo japokuwa hujacheza.
Sio kazi ndogo. Kazi kubwa tumefanya. Ndio maana tumepata sare.
Hebu niambie kwa namna ambavyo umetizama huu mchezo mpaka kutoa sare na wananchi Yanga Sports Club.
Mimi nafikiri nguvu ya viongozi nao imechangia kutoa sare. Kabla ya mchezo nadhani viongozi wameongea na wachezaji, wameweka motisha kwa wachezaji, ndio maana imepatikana sare.
Sawa, japokuwa hujacheza lakini bila shaka kwenye mazungumzo mnakuwepo wachezaji wote. Labda mwalimu alizungumza nini kabla ya mchezo huu wa leo?
Tuingie kwa umakini. Unajua unapocheza na Simba au Yanga inabidi uwe na umakini. Kwa hiyo mwalimu amezungumza umakini ndio kila kitu kwenye mchezo. Kwa hiyo umakini ndio umejenga mpaka kupata sare.
Lakini JKT Tanzania mpaka sasa kwenye nafasi iliyokuwepo wengi hawajazoea kuiona pale. Kwa upande wenu wachezaji, ni kitu gani ambacho mnakaa mnahamasishana kuhakikisha kwamba mnarudi katika nafasi nzuri?
Mimi nadhani ligi bado inaendelea na ukiangalia kama leo tumeanza vizuri, tumetoa sare na timu kubwa kama Yanga, nadhani michezo inayofuata tutafanya vizuri zaidi.
Wewe ni mchezaji, kwa namna ambavyo ulikuwa unautizama mchezo uwanjani, kuna ugumu wote ulikuwa unauona kabisa?
Unapocheza na Simba au Yanga mchezo lazima uwe mgumu. Mchezo umekuwa mgumu, lakini mwalimu alisema umakini ndio utafanya sisi tupate matokeo na matokeo tumepata.
Na nini ambacho kimezuia msiwafunge?
Mipango ya Mungu sio kama tulikuwa tunataka kufunga, tulitaka kufunga lakini tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia.
ILANFYA, unaiona ligi inavyokwenda ikoje mpaka sasa?
Naiona ligi ngumu, ukiangalia kama sasa hivi inabidi uwe unashinda mzunguko wa pili huu, inabidi uwe unashinda mechi zote.
Unaendeleaje na hali yako kiafya?
Mimi naendelea vizuri, nashukuru Mungu.
Kuna namna unamisi kurudi uwanjani?
Na mimi kusema ukweli, lakini ndio mipango ya Mungu, huwezi kushindana nayo.
Kuwatazama washambuliaji wa sasa unaonaje?
Ni wazuri, washambuliaji ni wazuri, ila nafasi tu kwenye kutumia nafasi bado, lakini nadhani mwalimu atafanyia kazi mazoezini.
Yupi anakuvutia zaidi?
Wapi sasa? Wapi?
Popote.
Kwenye timu yangu?
Popote.
Washambuliaji? Wa Simba nani huyu? Nani huyu? Huyu wa Simba nani huyu? Nani? Huyu Ateba.
Huyu mpya Ateba au? Kwa nini Ateba?
Anatumia nafasi, unaona akipata nafasi anafunga. Stoka ndo inabidi uwe vile, ukipata nafasi unafunga. Kwa hiyo ananivutia.
Kuna chochote ambacho unajifunza kutoka kwake?
Anavyotumia nafasi ndo anajifunza. Stoka lazima hata kama ucheze vizuri lakini nafasi lazima utumie.
Kwa kama striker, unapotokea unakosa goli, unakuwa unajisikiaje? Afu watu wanasema ile nafasi ya wazi kabisa.
Kama striker, unajua striker ndo mtu wa kwanza, ukiwa mbele unajua kila mtu anakuangalia wewe. Kwa hiyo unapokosa nafasi unaangusha wote ambao wapo nyuma. Kwa hiyo unapopata nafasi inabidi uitumie ili usiwaangushe wale nyuma.
Na wewe unajilinganisha na striker gani?
Mastrika si ndo wale wale tu. Siwezi kujilinganisha na mtu lakini striker ndo vile vile, mastrika ndo wale wale tu.
Top 3 yako ya strikers ambao wanacheza ligi kuu ya NBC hapa.
Mutale nani Mutale? Ni Mutale ndo
Joshua Mutale ni striker?
nani huyu? Nilomtaja simjui vizuri.
Ateba.
Ateba, Dube, Mzize.
Wewe hupo kabisa.
Nipo na mimi kwa sijasema sisi ndo naumwa, mimi si nipo nje. Nitajiwekaje nipo nje?
Ah, sawa unaumwa lakini nilijua kama utajipendelea. Safi sana.
Mimi naumwa siwezi nikajiweka. Ningekuwa nacheza ingekuwa sawa, lakini nipo nje siwezi nikajiweka. Lakini nimechagua hiyo top 3 ambayo umesema. Ndio hiyo.
Lakini mara nyingi ukiwa mzima unapopata nafasi ya kucheza kwa timu ambazo umeshapita, ulikuwa ukiimbwa sana. Na ile inakuwa inaacha alama gani kwako wewe?
Ile yani ukiwa unaimba unakuwa unaacha alama nzuri kwa sababu si watu wanaona kazi ambayo unaifanya.
Ukiacha ushambuliaji, huwa unacheza nafasi gani nyingine?
Natokeaga sana pembeni. Mimi unaona nikicheza striker mara nyingi na kuwa natokea. Mimi zamani nilikuwa nacheza winga.
Kweli?
Nilikuwa nacheza winga ndio maana nikicheza striker mara nyingi unaweza ukaniona pembeni, unaweza ukaniona katikati.
Kuna ugumu kiasi gani kubadilisha nafasi?
Hamna ugumu. Kwenye nafasi inabidi mwalimu anapokupanga inabidi ukubaliane nayo. Kwa hiyo sidhani kama kuna ugumu.
Na mawinga ambao wanafanya vizuri kwa sasa kwenye ligi kuu.
Unafanya vizuri. Kuna huyu wa Simba nani huyu alikuja sasa hivi. Mimi siwajui vizuri unajua.
Hawakuja sasa umfuatilie na maana umuone kabisa.
Na kuna Ladaki Chasambi anafanya vizuri, mdogo wangu mchezaji mzuri. Kuna nani? Kuna wakina Edinado. Wapo wanafanya wengi wanafanya vizuri.
Sawa, kwa sababu umemtaja Chasambi hapo, kuna kitu nikuulize kwa sababu wewe pia ni mchezaji. Mara nyingi mnakutana na nyakati tofauti tofauti, kuna nyakati nzuri na nyakati mbaya. Sasa hivi bila shaka unaona kwa yale ambayo yanaendelea mitandaoni, ile kujifunga kwa bahati mbaya, lakini watu wamegeuza kuwa ni mjadala mkubwa sana. Wewe kama mchezaji labda una maoni gani?
Mimi nadhani vitu vya lawama bwana vinatokea sana Tanzania. Lakini kwa nchi za wenzetu huoni mchezaji akifanya makosa kama vile Mnatakiwa nyinyi wenyewe ndio mumpush kwa sababu yule mchezaji wenu. Yule mchezaji unategemea wewe akupe matokeo mazuri. Alafu mwisho wa siku kakosea kama vile unakuja unamlaumu na kwa sio kitu kizuri. Wala unatakiwa umpe hope mchezaji azidi kujiamini, kama vile atakuwa ameshuka sasa hivi. Wampe tu kujiamini. Kukosea mbona ipo kwenye mpira, watu wanakosea. Wakina Magawa wanafungwa wanajifungisha mpaka kesho. Lakini yupo kwenye mechi.
Sawa, tukio gani ambalo wewe unalikumbuka mashabiki walikusema kweli kweli
Alivyo mechi na Namungo ile.
wakati uko wapi?
Nipo Mtibwa ile napata kadi nyekundu ile. Ile nampiga mtu hivyo bahati mbaya tu. Ile ilizagaa kweli mitandaoni.
Ilikuumiza sana.
Iliniumiza sana.
Ambao amekufurahisha?
Matokeo yanifurahisha. Nilikuwa nafunga timu kubwa kama vile. Ndio wana enjoy.
Yaani una enjoy.
Na enjoy sana.
Kipa gani ambaye una enjoy yani mpaka leo unasema ile goli nilomfunga ile?
Diarra. Diarra na enjoy. Mimi napenda nikiwafunga makipa wa timu kubwa, nikiwafunga funga wanafurahi kichizi.
Kwa nini Diarra? Una enjoy kumfunga Diarra kwa sababu ni kipa bora sana ama?
Ni bora afu ni kipa ambaye hapendi kufungwa. Kwa hiyo ukimfunga kama vile anakuwa yeye mwenyewe hapendi. Kwa hiyo wana enjoy sana nikiwa nawafunga kama hivyo.
Kuna muda unaweza ukawa unazungumza na kipa unamsogelea kabisa, kuna kitu unaweza ukamwambia.
Hapana, labda tu hamna. Hamna.
Unaona mimi nakufunga, haipo.
Hamna, sijai kumwambia.
Poa bwana, kila la heri na pole sana.
Haina noma.